Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC limewahimiza Watanzania kutumia uwepo wa shirika hilo kupata elimu na suluhisho la changamoto wanazozipata wanapotumia usafiri wa maji. Hayo yameelezwa na Nelson Cosmas Mlali, kaimu mkurugenzi mkuu wa TASAC, waliposhiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa jijini Dodoma.
Sisi kama shirika la uwakala wa meli Tanzania tunasimamia sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Sasa nikisema sekta ya usafiri kwa njia ya maji, mwingine atajiuliza kwamba sasa na kilimo ni wapi na wapi. Tuna majukumu kadhaa tunaposimamia sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Lakini niseme lililo kubwa, sisi tunashughulika na meli lakini pia na mzigo. Sasa tunapozungumzia kilimo, kwa TASAC kilimo kinaweza kikawa na sura mbili. Tunalima kwa ajili ya chakula chetu au kwa matumizi ya ndani ya nchi, lakini pia tunafahamu katika mazao tunayolima mengine tunafanya biashara. Sasa tunapofanya biashara tunayasafirisha nje ya nchi, na niwaambie kwamba zaidi ya 90% ya mizigo inayosafirishwa inatumia njia ya maji. Kwa hiyo tayari umeshaona kwamba TASAC tunahusika.
Aidha, Mlali amesema TASAC inahusika pia kwenye masuala ya mifugo na uvuvi.
Katika swala la mifugo pia tunahusika kusimamia wale wanaosafirisha live animals, wanyama hai, na niwafahamishe umma wa Tanzania kwamba pia katika vitu vyote tunavyosafirisha, lakini pia tunasafirisha kwa wingi wanyama hai kwenda Komoro. Wale wanapakiwa katika meli wanafika Komoro. Kwa hiyo nirudie tena kwamba wale wanatumia pia usafiri wa maji. Kwa hiyo TASAC inahusika kukagua meli zile, lakini kukagua hao wanaoshughulika na hiyo mifugo mpaka iweze kufika salama. Kwa upande wa uvuvi pia, wavuvi wanatumia vyombo mbalimbali. Sisi pia tunadhibiti vyombo vyao kwa maana ya usalama, tunavikagua, tunavipa pia na leseni. Kwa hiyo utakuta kwamba katika mnyororo mzima wa shughuli hii TASAC inahusika katika masuala ya kilimo kwa sababu ndio inayosimamia usafiri wa mazao ya kilimo. Lakini vile vile tumeona kwamba kwa upande wa kilimo tena, kwa mfano, tunatumia matrekta, tunatumia dhana nyingi, tunatumia pembejeo na viuatilifu, sio vingi, pia tunaviagiza kutoka nchi za nje na vyenyewe vinakuja kwa njia ya maji.
Kaimu mkurugenzi mkuu huyo wa TASAC pia ameongeza, TASAC imeshiriki maonyesho kutoa elimu kwa wanaotumia usafiri wa maji na kujua changamoto wanazozipata watumiaji wa usafiri huo ili wazitafutie suluhisho kwa kushirikiana na wadau wengine.
Changamoto zinaweza zikawa za kiutawala au za kiutendaji kazi, lakini ziko changamoto tunafahamu kwamba huenda zitahitaji mabadiliko hata ya sheria. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuzikusanya hizo, tukazifanyie kazi baada ya maonesho haya, tukishirikiana na wadau wengine ikiwemo serikali pia. Lengo tuweze kufanya usafiri wa njia ya maji uweze kuwa salama, lakini pia uweze kuwa na gharama nafuu. Tunapozungumzia usalama kwa njia ya maji, tuna maeneo mengi sana na mnaona hapa pia tuna vifaa vya usalama kwa watu wanaotumia usafiri wa maji, lakini hatuishii tu kwa watu kama abiria, lakini pia hata mizigo. Ziko sheria za kimataifa ambazo zinahusu usalama wa mizigo inayobebwa kwa njia ya maji na vyombo vyetu mbalimbali. Sisi kama sasa TASAC tunazisimamia.
Wakulima nchini wameshauriwa kujiunga na kutumia bima ya kilimo na mazao inayotolewa na shirika la bima la taifa NIC ili wasaidia pindi watakapopata majanga. Wito huo umetolewa na meneja wa shirika la bima la taifa kanda ya kati Alex Suzuguye wakati akizungumza na mzingo wa habari wa CFM kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa Nzuguni jijini Dodoma.
Kwenye bima ya mazao tuna bima za aina tatu ambazo tunazitoa kwa wakulima wetu. Moja, tuna bima ya hali ya hewa. Kilimo kinakuwa affected, kinakuwa kinakutana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, mwaka jana tumeona kumekuwepo na mvua nyingi sana zimenyesha na wakulima wengi wamepata hasara. Mafuriko yalikuwa karibu katika kila mkoa kulikuwa na mafuriko, na mwisho wa siku wakulima wengi wamejikuta wanapata hasara. Lakini wamepata hasara kwa sababu wengi walikuwa hawajakata bima. Sasa tumechukua nafasi hii kuweza kutoa hii elimu kwa wakulima kupitia kwenye vyama vyao vya ushirika, lakini pia kupitia kwenye mabaraza yao mbalimbali ambayo yapo mikoani, kuwapa elimu ya bima ya kilimo ili kwamba anapolima mkulima asiweze kupata hasara.
Akieleza namna bima ya kilimo inavyomlinda mkulima, amesema inamlinda mkulima dhidi ya majanga ya mvua zilizokithiri, ukame na hata mkulima kupata hasara kutokana na wadudu.
Tunaona kwamba kuna wadudu ambao wanakuja na hawawezi kudhibitika. Kwa mfano, kuna kipindi cha tumeona kwamba nzige wanakuja wengi hasa maeneo ya kule kanda ya kaskazini, na wameweza kuharibu mazao mengi ya wakulima. Lakini vile vile tuna majanga ya magonjwa ambayo yanatokea kwenye mimea na mwisho wa siku wakulima wanaishia kupata hasara. Lakini vile vile kuna majanga ya moto kwenye mashamba hasa ya miti, mashamba ya miwa na mashamba ya mazao mengine ambayo yamekuwa yanapata majanga ya moto, na mwisho wa siku wakulima wanaishia kuwa maskini, kwa maana ya kwamba mitaji ambayo wamewekeza kwenye kilimo wanaishia kurudi nyuma na kupata hasara. Sasa sisi bima kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara. Na moja ya faida kubwa ya hii bima ya kilimo, Kwanza ni kuhakikisha kwamba mkulima anakuwa protected. Tunamuondolea stress kwamba asipate shida katika kilimo chake, kwamba anapokuwa amepata hasara tunamrudisha kwenye hali yake ya awali, apate mtaji wa kumwezesha kurudi kwenye msimu mpya akiwa na pesa kwa ajili ya kufanya kilimo.
Shirika la Bima la Taifa Tanzania NIC limeshiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa jijini Dodoma kwa kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhusu fursa zinazopatikana kwa kutumia bima hiyo.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mkuu wa shirika la afya duniani WHO amesema theluthi mbili ya wananchi wote wa Sudani hawawezi kutafuta huduma za matibabu kutokana na mgogoro na vita vinavyoendelea kushuhudiwa nchini humo. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hayo kwenye ujumbe alioutuma kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuongeza kuwa zaidi ya hayo, maelfu ya watu wanakabiliwa na njaa. Dr. Ghebreyesus ametilia mkazo ombi la ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA kwa Baraza la Usalama la umoja huo kusaidia kutafuta suluhu ya amani na ya kudumu kwa watu wa Sudani. Na watu wasiopungua 26 wamehukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka matatu yaliyokuwa yakiwakabili. Miongoni mwa waliohukumiwa kifo katika faili hilo ni aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI, Corneille Nangaa Yobeluo na wapambe wake. 26 hao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama dhidi ya dola, jinai za kivita pamoja na kujihusisha na harakati za uasi. Mawakili wa washtakiwa hao wamesema hawakupewa muda wa kutosha wa kujenga hoja za kuwatetea wateja wao. Kati ya watu hao 26 waliopatikana na hatia, 21 wametoroka nchi, akiwemo Nangaa ambaye ni kiongozi wa muungano wa Mto Kongo, Alliance Fleuve Congo AFC.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amemkosoa vikali waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich. Turk amemkosoa Smotrich kuhusu kauli yake yenye utata kwamba ni haki kusababisha njaa kwa Wapalestina. Mkuu huyo amesema kauli kama hizo zinachochea chuki dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Ameeleza kwamba kuwasababishia watu njaa ni uhalifu wa kivita na kwamba kauli kama hizo zinazotolewa na viongozi waandamizi zinafaa kukoma na kuchunguzwa, na iwapo mtu atapatikana na hatia anapaswa kufunguliwa mashtaka na kuadhibiwa. Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, Smotrich alisema kwamba ni haki kuzuia misaada ya kibinadamu kwenda Gaza hadi mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas watakapoachiliwa huru, hata kama hatua hiyo itamaanisha Wapalestina milioni 2 wangelikufa kwa njaa. Na serikali ya Uingereza imesema inajiandaa kwa uwezekano wa kutokea machafuko zaidi licha ya kupongeza juhudi za polisi na wanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi kuzuia ghasia zaidi. Waziri Mkuu Keir Starmer ametoa tahadhari hiyo kufuatia wiki ya machafuko yaliyochochewa na habari za upotoshaji kuhusu mauaji ya wasichana watatu. Starmer aliongoza mkutano mwingine wa dharura na mawaziri waandamizi na viongozi wa polisi jana Alhamisi ili kujiweka tayari kwa uwezekano wa kutokea machafuko. Mkuu wa polisi Gavin Stephens ameeleza kuwa kuna watu wenye nia ya kufanya vurugu na uharibifu, lakini polisi wako macho. Takriban watu 500 wamekamatwa nchini Uingereza baada ya makundi ya watu wenye kupinga uhamiaji na Uislamu kukabiliana na polisi na kushambulia misikiti na hoteli wanamolala waomba hifadhi.